Zuberi,
Naam.
kwanza ningependa kukupa pole kwa mikasa yote kutokea, lakini pia napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mungu kwamba umeenda jela na bahati nzuri jana umeruhusiwa, umerudi salama. Na kikubwa ninachokusisitizia kwamba kama unavyosema wenyewe kwamba jela sio matesoni, jela ni mafunzoni. Ndani ya hii miaka uliokaa jela umejifunza mambo mengi sana, na naamini kabisa kwamba utakuwa umerudi ukiwa na tabia njema, ambayo tabia hii ndio wewe utakuwa mwalimu wa kuweza kuwaongoza vijana wenzio wote hapa kijijini waishi katika maadili mazuri. Mimi naamini kabisa umejifunza mengi na naamini utakuwa raia mwema baada ya kurudi uraiani. Basi shirikiana na vijana wenzio wa kijiji hiki ili mtende yale yaliyo mazuri yatakayowapendeza wazazi wenu na wana vijiji wenzenu. Nadhani umenielewa.
Hapana mzee, sijakuelewa. Kama nilifungwa kwa kosa sio langu, sasa bora nifanye kweli, ili hata kama nikifungwa nifungwe kwa kosa nilitenda mimi. Tuondoke Zuberi.
Zuberi mwanangu, una matatizo gani wewe? Jamani.
Nimekaa jela miaka mingapi? Leo hapo unasema mimi nifanye tu mnavyotaka nyinyi. Sasa nimerudi na nitafanya kweli. Tuondoke. Tuondoke bwana. Maana naona napiga kelele tu.
Bwana Chikoya.
Naam bwana.
Umesikia maneno mwanao?
Nasikia. Lakini huyo ni mwana.
Hapana, hapana. Huyu mtoto kishawashinda tayari.
Ha?
Kesha washinda. Unajua hata mbuyu ulianza kama mchicha. Na katamka yeye mwenyewe hapa kabisa kwamba mimi sihofii kwa sababu nimeshazoea jela. Yuko tayari afanye matendo aende jela. Leo mnasema kwamba eti kwa sababu tu ana hasira ya jela, alafu hasira zake zitapungua, mtakaa chini mtampanga. Hapana, ameshapotea. Lakini na mimi nasema hivi, Bwana Chikoya, pamoja na kwamba ni rafiki yangu, ila mimi kwa kutumia wadhifa wangu wa mwenyekiti siwezi kukubali yeye awe bugu za ndani ya kijiji hiki. Unanielewa? Mimi akifanya tukio la aina yoyote, Bwana Chikoya nisamehe, nitamchukulia hatua kwa mujibu wa kazi yangu. Naomba unisamehe kwa hilo. Nadhani tumeelewana.
Wa alaikum salam. Alhamdulillah. Mama.
Be.
Unajua mimi mtu wa dini. Sasa lawama kama hii inayotoka mjini, huko kafungwa, huko kafanya hiki, sijui wewe una mawazo gani?
Baba Zuberi. Baba Zuberi. Huyu mtoto atakuwa amechanganyikiwa huko.
Nitakalo kufanyia ni kawaida sana. Imeandikwa nyinyi mupo kwa ajili yetu. Sitaraji unisumbue tena kama ulivyozoea. Ni lazima nilionje tunda lako.
Utakalo nifanyia lazima niseme. Zuberi, lazima nikushtaki. Na hukumu chungu ni haki yako.
Maisha sina hukumu hapa duniani. Hiki ninachokifanya kwako ni haki yako.
Kama nilivyokuambia, nimekuletea na kuletea chombo cha ukweli.
Ndio. Ndio.
Kusamilishe iko hapo sana.
Mimi nakuamini ndugu yangu.
Yaani fresh.
Mimi na yeye pipa na kunusu. Mzigo nimeuona, nimekubali ndugu yangu. Sasa kwa hiyo kama tulivyokubaliana au vipi?
Fanya fast basi. Vile vile tu hamna shida. Fanya fast mimi nisepe.
Basi swala hilo niachie mimi.
Poa, fanya fast basi.
Niachie mimi kazi.
Unajua muda.
Sawa sawa. Ni mtoto kuku ndugu yangu.
Unajua hiyo pesa.
Haya bwana.
Unajua mimi leo nimekuja, sina maneno na mtu, sikuja kuongea si bla bla maneno mengi. Mimi leo nimekuja hapa kuja kutumia pesa yangu mimi, yaani pesa yangu ndio itaongea hapa, sawa? Nimekuja kufunga. Kama kuna mtu yote kati yenu anayetaka kushindana na mimi, mimi nampa ruhusa, yaani kata mti panda mti, atakayeshindwa pesa tutajua tutapo hapo, hamna no, nipo fresh.
Waisha. Oe, oe. Kama unataka nyingine uipiga, mama yupo atakupa ngoma. Sababu hivi kama mmeo anarudi wiki ijayo, kwa nini unikataze kuja kulala kwako bwana?
Mtu na chake, asije karudi muda wowote ule akakufumania. Naogopa mpenzi.
Hivyo nakwambia kweli Saubea. Hivyo kama mfugaji anaacha koo lake nje, unategemea atamlaumu jogoo wa jirani?
Ah, kama wewe uogope, mimi sina shida, niko kwa ajili yako mpenzi.
Huyo nani mama nani mimi nasemaje? Wake up. Anakuita tuseme, yaani tutainuka kwa ajili yangu mimi, sijui umenielewa?
Wewe sikiza. Oe. Wewe tutamalizia hiyo hapo.
Acha sahau wewe.
Wewe ukimaliza mbe mama kupa nyingine. Mimi ndo King Kong. Mfalme wa wanyama mikumi, unanielewa mwanangu? Unanielewa mwanangu? Maisha
Kila mtu akitu.
sio unaletea shida.
Wewe bwana nini? Yaani King Kong, mfalme wa wanyama, au sio?
King Kong rais wa wanyama yani. Yaani msituni wote wananiogopa mimi.
Haina neno.
Mimi ndo mwenyewe.
Naona hapo uko mbali, unaenda kuna nini?
Au yaani uko tayari kabisa.
Una wote.
Wewe salimia.
Yaani unaenda kwa jirani mwenyewe kama hujui.
Hakuna shida.
Mbele yako nyuma yetu.
Mungu mwenyewe anajua sana. Haya.
Mwanangu Zuberi, mchana wote huu umekolea namna hiyo.
Sasa.
Nini? Pombe gani hii? Eh? Hata sidhani kwamba chakula umekula. Wewe pombe unaifanya kama ndio chakula namna hii. Tazama mtaani kote wanakuona, jirani zangu wote. Hivi nitajificha wapi sura yangu mimi? Astaghfirullah.
Mungu, mtoto wangu huyu kweli wa kudhamini. Sielewi.
Mzee, usinisumbue. Usipende kichwa, nitakutia vitasa sasa hivi sawa? Nitakuzingua sasa hivi.
Ninakwambia mimi ninaswali swala tano na namuomba Mwenyezi Mungu nawe ubadilike uwe kama mimi.
Acha kunisumbua, kama nipiga kelele za nini? Mwambie Yesu.
Wewe unamwagia mimi pombe? Acha mimi. Mwanangu Zuberi, unanimwagia mimi pombe namna hii?
Bazubeli.
Wewe ita nini?
Bazubeli. Vipi?
Ananimwagia pombe mimi huyu wakati huu, wakati ambao mimi nataka kuondoka kwenye swala.
Zuberi mwanangu.
Mambo gani haya?
Zuberi mwanangu, hiyo pombe utakuja kuacha lini wewe? Zuberi, mara ngapi tumekuambia kuhusu pombe afu baba yako anaenda kuswali unamwagia pombe?
Kweli?
Huo ustaarabu gani Zuberi wewe?
Astaghfirullah. Malezi gani haya? Haya, angalia tena. Una nini mamako namna hii? Natia aibu wallahi. Astaghfirullah. Mungu wewe.
Mpanga msumba kichwa changu.
Zuberi.
Fedheha hii. Mama Zuberi, nilikwambia mtoto usimpende sana na usimdekeze.
Nani hapa subirini.
Unaona matatizo hayo?
Haya, sijajua tutafanya nini naye. Kila siku tunamwambia.
Subirini.
Una
Unaenda wapi? Unaenda wapi? Unaogopa. Mimi ndo King Kong.
balaa.
Sasa mtarudi hapa. Mtarudi, nendeni. Ila mtarudi hapa hapa. Nataka msumbue akili yangu.
Vipi? Unazingua mwanangu usiku. Nini sasa? Hamna mwanangu, chovu tu. Mwanangu unazingua mshenzi rafiki yangu. Hebu shika.
Unazingua mshenzi mwanangu. Usiku tunapiga piga kelele za nini sasa?
Wala.
Tulia mwanangu, punguza mawenge.
Professional. Nimepata ujumbe wako kwa Mnalomba tokea juzi, ila nilikuwa tu sina muda, wala sijui kukupa msemaji.
Tangu mume wangu afariki mikononi mwako, maisha yangu yamekuwa magumu sana. Nimestahili Viweke. Naomba unisaidie maji ya kunywa. Yaani nakuomba maji unaninyosha gongo.
Sikiza nikwambie. Imeandikwa kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Iweje unibebeshe mzigo usionihusu? Na tena chunga. Sitaki tena unisumbue katika maisha yangu. Sitaki tena uniite mimi bwana wako na matatizo yako ongea na wewe mwenyewe. Tena iwe mwanzo na mwisho.
Mwanangu Zuberi, umesikiza mawaidha ya ustadhi ambaye anataka wewe uwe na maisha bora, kwa hiyo uoe na mambo mengine, lakini angalia, ukitenda maovu utakwenda motoni na ukitenda mema utakwenda peponi.
Sadakta, swadakta kabisa. Bwana Chikoya, Mwenyezi Mungu ametuleta katika dunia yake hii tumfanyie ibada.
Ndio.
Hataki kabisa tumkele.
Aha.
Na ibada kubwa kabisa ndoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kufuata nyendo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima mtu anapofika umri wa huyu mwanao aoe. Zina mbaya
La haula.
na mzigo wote unaubeba wewe Bwana Chikoya na mkeo.
Eh?
Ndio mali yenu hii mnachuma katika hii dunia. Na mtu mali yake humpeleka motoni, na hasa kama mkupa maelekezo mazuri. Huyu barahi lazima aoe ili nyinyi muondokane na mzigo huu. Ndio maana mimi kwa kukuokoa wewe rafiki yangu, ili ibada zetu ziende salama pale msikitini,
Kweli.
wallahi huyu kijana wako lazima apate mke na aswali sala tano, tumsalie Mtume.
Mazuri.
Angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda sisi, anatugea usingizi wake, hatulipii pesa, tunakula sisi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Hewa tunayovuta hii sijui inatokana na wapi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Si mapenzi hayo?
Sana. Sana.
Tumwangalie sana Mwenyezi Mungu. Ibada tunayofanya isitupeleke motoni, shekhe, ikawa sijida kama vitumbua bule.
Bwana Zuberi, umeyasikia hayo ya kufunga ndoa? Uko tayari kuoa?
Na mimi niko pamoja na wewe baba Zuberi. Hayo yote umeongea.
Sawa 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 sawa. Swadakta, swadakta. Bwana Zuberi, umewasikia matakwa ya wazazi wako?
Mimi nimewasikia wazee wangu na nipo tayari kufunga ndoa, lakini sina pesa mfukoni, sielewi chochote, sina pesa.
Hilo tu, hilo halina shaka. Bismillahirrahmanirrahim. Mimi bwana Chikoya, ninavyokupenda wewe na familia yako, mimi naanza kutoa mchango wangu.
Naam, naam.
Lazima apate mke huyu. Pesa hizi natoa.
Acha baba, acha nampa.
Shemeji, natoa mimi.
Shemeji nampa. Acha nampa.
Tatizo pesa nampa.
Maanake la Chikoya ndio langu la bwana Chikoya, lazima kijana wake apate mke.
Bahwa, sawa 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 sawa.
Pamoja na hivyo shemeji nampa.
Huyu ndo swaiba wangu.
Basi mambo yamekuwa mepesi.
Bwana Zuberi. Zuberi. Tafadhali.
Yule bwana ni mwelewa, hana tabu.
Mwelewa?
Sana. Ataelewa kuhusu mimi, nitakaa naye siku hadi siku, nitampiga darasa. Mbona yule kijana mstaarabu tu, hana matatizo yoyote.
Mbona umesahau?
Yule ataoa na atafanya ibada Mwenyezi Mungu kwa sababu tayari ameshanyoka, hajapinda. Na si kwa hivyo rafiki yangu tena tunakumbuka chuoni pale.
Kuhusiana na swala la wewe kushauriwa kuoa, lakini kwa ninavyojua mimi kuoa ni lazima uwe na euro mfukoni, lakini pia ukiwa na euro hata Mungu atakuwa karibu yako.
Wala usijali, kwani sasa hivi utakuwa malaika.
Malaika?
Ndiyo, kwa sababu kiboko tego kwenye njia yake.
Vizuri. Lakini
Bwana Zuberi, salamu alaikum vijana.
Wa alaikum salamu mzee.
Ndio.
Karibu.
Asante sana. Mimi nilifikiri umejichanganya changana, maanake kumekucha sasa. Kumbe uko hapa.
Nipo hapa mzee.
Ndio.
Nilikuwa nakusubiri.
Ulikuwa unanisubiri mimi?
Sogea mzee, wala usiogope.
Ndio kijana wangu. Vipi, unataka kuniambia lile swala letu umeshalifanyia kazi tayari?
Nilikuwa nakusubiri hapa muda mrefu. Nataka unipe pesa yako unataka kunipa nyumbani.
Lakini Bwana Zuberi, ule mpango si bado bwana.
Wala usijali. Ukinipatia tu hata leo itakuwa vizuri.
Lakini si zile ni mpaka mipango yetu ikamilike bwana. Mipango yetu ya kuoa ikishakamilika ndo kukabidhi pesa au?
Hapana, wewe nipatie tu.
Sasa mimi sijatembea na hela.
Hata hii kanzu yako nafikiri itanifaa kwenye ndoa yangu. Naomba unipatie hiyo kanzu.
Potea, potea. Potea. Rudi tulipotoka.
Bwana Chikoya, kama unavyofahamu mimi na wewe tuko muda mrefu sana, tunafanya shida zetu pamoja, tunaelewana, tunaswali pamoja kama alivyoagiza kwenye vitabu vyake Mwenyezi Mungu. Muislamu ndugu yake Muislamu mwenzie, we ndugu yangu bwana.
Kabisa sana sana sana.
Lakini mwanao Zuberi anakwenda tofauti.
Ha?
Zuberi wa kunikaba mimi na kunibia pesa zangu mimi.
Wewe Zuberi huyu
Zuberi huyu huyu mwanao.
amesahau au anafahamu kwamba wewe ni babake, sababu wewe ni swaiba wangu. Inakuwaje?
Sasa kama hiyo haitoshi, bwana Chikoya, kofia yangu na sio, unaona kuna kofia pale?
Da, naona
Kachukua kanzu ile ninaivaa, anasema yeye sasa anataka kuolea mke, kanzu ile ndio inamfaa afanyie harusi ya mke wake.
afanyie harusi kanzi yako wewe.
Kanifanyia mambo ya kinyama sana, naongea ananiwekea kisu mgongoni, anataka kuniua.
Astaghfirullah. Ai. Ai. Yaani apoteze maisha yako.
Ndio alivyotaka.
Mimi nitaishi na nani hapa mtaani?
Nini wewe ndio ninayekutegemea mimi haswa kwa kuniwekea mambo yangu sawa na kama unavyofanya siku zote hapa.
Sasa bwana, mimi nimekuja kukupa taarifa. Sawa. Sihitaji ugomvi. Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi Waislamu usikae na neno rohoni. Haramu.
Sasa mimi nitawekaje haya mambo rohoni mwangu? Nitavumiliaje mimi? Ya Rabbi toba, ya Rabbi toba.
Bwana Chikoya.
Toba.
Tumsalie Mtume.
Sallallahu alaihi wasallam, lakini linaniuma bado.
Najua. Lakini kuwa huru. Nimekusamehe leo mpaka kesho ahera. Tuko pamoja bwana Chikoya.
Haki, naomba niwe radhi. Yote makosa kafanya yule, lakini ndio mimi.
Nimeshakuya. Bwana, nimeshakusamehe ndugu yangu Chikoya.
Niwe radhi, nisamehe sana.
Bwana, tuko pamoja.
Nisamehe.
Nimekusamehe leo mpaka kesho.
Mungu wangu. Tashukuru sana.
Kila anayeomba msamaha husamehewa mara 70. Vitabu vya Mungu kisha umesahau.
Nakumbuka, lakini kwa kuwa kwa maumivu ya jambo hili kwa wewe swaiba wangu, nashindwa kuvumilia.
Basi kuwa huru. Bwana, mimi naondoka zangu.
Inshallah baba.
Kaa salama.
Salama.
Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia kheri. Kila kilichopindwa huombewa dua kinanyoka. Inshallah.
Mimi naitwa Mary, ni mtumishi wa Mungu kutoka mjini. Tumekuja hapa kijijini kwenu kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Tunapatikana hapo katika viwanja vya kijiji. Kwa hiyo na leo tutapatikana hapo kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Saa 9 kamili jioni ndipo tunaanzisha huo mkutano wetu. Kwa hiyo ningependa vijana wenzangu muweze kuhudhuria katika mkutano huo ili muweze kufunguka na mpate upeo mzuri wa kimaisha yenu. Kama mtu ana maisha mabaya, familia yake sijui haieleweki, unaweza kaja pale katika viwanja vyetu pale kijijini mkapata neno la Mungu na mkaweza kubarikiwa na pia mkawa na maisha mazuri kama ambavyo mimi nilivyo. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba muweze kuhudhuria katika mkutano huo kwa ajili ya kufunguka pia. Nadhani mtakuwa na maisha mazuri tu na tena mtafurahi sana. Nawakaribisha sana. Nawapenda, nawatakia jioni njema, naomba muhudhurie baadaye, mbaki na amani ya Bwana. Nawakaribisha sana.
Usijali.
Haya.
Safari njema.
Haya.
Mtumishi,
Ndio.
si tumekuelewa sana na mwenzangu hapa, neno limetuingia.
Nashukuru kama mmenielewa.
Sasa kuna jambo tulikuwa tunataka kuzungumza na wewe kidogo.
Haina shida, wewe zungumza tu. Haina shida.
Yani kiufupi, yani tumeelewa sana. Na hata hivyo mimi nakaribia kufunga ndoa na mke wangu.
Ni jambo zuri sana, natakiwa mshukuru sana Mungu.
Eti, Sasa hapa hata hivyo viatu vyako vitanifaa sana sana mke wangu siku ya ndoa yake atavaa.
Ndio.
Yeah. Bana, sio usijali.
Patia.
Usijali, usijali.
Kijana, usifanye hivyo.
Usijali.
Nitapatia mkifika kule kwenye mkutano.
Usijali.
Usifanye hivyo kijana, haipendezi Mungu. Sawa? Neno la Mungu alisemi hivyo.
Tulia basi.
Usifanye hivyo. Mbona siwaelewi jamani?
Usihofu mama. Usijali.
Neno la Mungu alisemi hivyo kijana, usifanye hivyo.
Usijali. Hata hizi eleni zako hizi zitanifaa.
Oh Yesu wangu. Wangu.
Yaani ni nzuri sana, zitamfaa sana mke wangu.
Mnanifanyia nini jamani? Mbona siwaelewi ndugu zangu?
Amna, usijali, usijali. Sasa twende.
Alafu huu mfuko ndo inakaa Biblia, sio? Itatufaa, itasoma soma, itakuwa tunasoma soma.
Hapana, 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 usinifanyie hivyo Mungu wangu.
Mwache.
Yesu. Oh Yesu wangu.
Mwache.
Sasa sikia. Twende basi tembee tukaongee.
Hapana, mimi nawahi kwenye mkutano.
Tutaenda wote, twende wote,
Tutaenda wote kwenye mkutano.
Nawahi kwenye mkutano jamani, nawahi kwenye
usijali. Twende, twende, usijali.
Chikoya, huu ni ugeni wako, lakini ujaji wa leo ni wa masikitiko kidogo.
Masikitiko haya nadhani unamwona dada Mary mwinjilisti. Wote mnamfahamu na mnamtambua. Lakini yote, juu ya yote ni juu ya matatizo aliyafanya mwanenu Zuberi kwa huyu binti. Binti kakuta vijana kama kawaida yake, anakuta watu wawili watatu wanakaa, anajaribu kuwapa mawili matatu maneno yanayohusiana na Mungu. Lakini bwana yule kama haoni, hasikii au hamjui Mungu, binti wa watu akamlazimisha, akampeleka kichakani, hatujui kilichotokea huko. Hiyo ni siri yake. Lakini naomba niwaulize nyinyi wazazi, matukio haya ya Zuberi yataendelea mpaka lini? Kwa sababu anachukua yeye ni rafiki yangu mkubwa sana, ukichukua na mimi mwenyekiti wa kijiji. Mimi nadhani itafikia kipindi atanishinda haya. Nitaomba bwana Zuberi pamoja na mama shemeji mtanisamehe kwa hatua nitakayochukua. Kwa sababu haiwezekani punje moja mtama iharibu kilo nzima ya buni. Hicho kitu hakiwezekani jamani. Yamezidi. Anabaka wanawake, anachungulia wakina mama huko visimani, anawapora, anafikia kupora mpaka wazee. Mzee kachukua korosho zake kilo 2 kilo 3, kenda kuuza apate chumvi, anampora. Hivi kweli bwana Chikoya, bwana Chikoya, mwanenu anatenda haki? Na je, nikija kuchukua hatua bwana Chikoya, itakuwaje? Utanichukia?
La haula. Mama Zuberi, unayasikia matendo ya mwanao anayowafanyia mpaka wachungaji?
Ndiyo nimeyasikia. Yaani kiukweli nauma. Yaani Zuberi kila tunapomkanya mtoto, mtoto asikia basi leo tutamfanya nini?
Mimi nasema si kweli. Kama nyinyi wazazi, kwa nini mtoto wenu awashinde? Labda niseme hivi, bado una mashaka na unaonekana kabisa kwamba huna imani na yale yanayozungumzwa juu ya mwanao. Mimi nasema hivi, nimekuja tu kutoa taarifa juu ya matukio ya mwanao, na ninadhani kabisa nyinyi kama wazazi wa Zuberi mnayafahamu, lakini bado mmeyafumbia macho. Sasa bwana Chikoya, utanisamehe kwa hatua nitakazochukua. Asanteni kwa majibu yenu. Twende mama. Na bwana Chikoya utaamini siku utakapokuja kumbaka huyu mamake, ndio utakapoamini. Twende zetu.
Wewe mbwa kunguni wa kitanda, kama unanisikia unisikie, nakukwambia hivi, huyu ndo mpenzi wangu mimi, na mimi ndo mpenzi wangu, nampenda sana sana sana. Ametoka huko kunitembelea mimi. Sasa nakwambia hivi, unatoka hapo unaenda huko kukaa kwa mama yako, unanielewa? Sijui mimi si ndo King Kong, rais wa wanyama msituni. Kama unanisikia kunguni.
Lakini mume wangu, kwa nini unanifanyia hivi? Ah? Kwa nini unanizalisha kiasi hiki? Na kama ulikuwa unipendi, si usingenioa? Na wewe una taibu. Yaani umetoka kwa babani kuku kuna mume wa mtu. Angekuwa anakupenda, si angekuwa wewe. Sasa nakwambia hivi, hapa sitoki. Labda utoke wewe na huyo mama yako mkakae huko kwa mama.
Wewe mwanamke samani.
Tena koma eh? Umeelewa eh? Alafu usimshtumu mtu kwa mwanaume usiyejua mwanamke gani kamtunza.
Wewe, mbwa. Mbwa unanipigia demu wangu. Wewe, unampiga mke wangu. Unampiga mke wangu. Unampiga mke wangu. Niache nimpiga mke wangu. Niache. Niache wewe unampiga mpenzi unampenda. Unatia kovu kichwa changu. Acha niue, acha niue. Acha niue, bora niue huyu mpaka shule. Acha nitembeze. Unatembea na? Unatembea. Unatembea. Twende ukae twende. Hapo sikiza wewe. Wako huyu nitakupigiza.
Bwana Shukuru, mimi nimekuja na ujio wangu mkubwa ni juu ya masikitiko, manunguniko ya wananchi wa kijiji hiki.
Naam.
Sijui kama wewe umeshawahi kuyasikia hayo malalamiko.
Nimeyasikia tu kwa umbali kidogo.
Na malalamiko hayo makubwa ni juu ya huyu mtoto wetu Zuberi. Zuberi kwa kweli amekuwa na tabia mbaya sana, na mimi kama mwenyekiti kila siku endayo kwa Mungu napata malalamiko. Zuberi mambo anayoyafanya sasa hivi ni masikitiko makubwa, kwa sababu Zuberi imefikia kipindi sasa hivi anabaka haki za watu. Zuberi hakubaliani na mwanamke wakaridhiana. Zuberi humtisha mwanamke, hutumia ubavu wake, maguvu yake, wakati mwingine hutumia hata panga, ili mradi amchukue yule mwanamke aende naye polini amalize haja zake. Lakini imefikia kipindi sasa hivi Zuberi anapola mpaka watu. Hili jambo umeshawahi kulisikia?
Nimepata habari kidogo na zimenikera kiasi fulani. Sielewi nifanyeje ili niweze kustiri aibu yangu.
Sasa kama umelisikia kwa haki fulani, unachukua hatua gani? Maana mimi nimeshawahi kuwasikia baadhi ya wazee wa kijiji wanasema mawili, aidha wamloge, wampige mshale au wampige mkuki. Imefikia kipindi sasa hivi Zuberi hatazamiki mbele ya macho ya watu katika jamii ya kijiji hiki. Sasa wewe kama wewe unayafahamu hayo? Maana mimi kama mwenyekiti wa kijiji kila siku napata malalamiko. Sasa kwa nini itokee kitu kama hiki? Alafu kikubwa zaidi, nadhani Bwana Chikoyo unafahamu kwamba wewe ni shehe mkubwa sana, ruwata ni mkubwa sana katika kijiji. Watu hawawezi kuzika bila wewe kuwepo. Haiwezi kufanyika shughuli bila kupiga dua. Haiwezi mtu yote kupiga dua bila wewe kuwepo. Lakini mwanao Zuberi anakudhalilisha.
Mwenyekiti, nimeelewa, nimekubali na ninaahidi nitajitahidi hakika niweze kumshinda huyu na shetani amtoke.
Washirika wenzangu, tumekutana hapa leo kwa ghafla ghafla kwa sababu ni siku ambayo leo hatukupanga tukutane.
Sawa. Tukutane.
Kuna jambo ama kitu kimejitokea.
Kitu gani tena hicho?
Utakifahamu tu, usio na wasiwasi.
Naona sasa hivi kuna baadhi ya wanakijiji wanaanza ama wanajaribu sasa kutuchokoa chokoa baada ya kuona ukimya wa siku mbili hizi.
Nani? Weke wazi hapa mkuu leo yupo.
Utamfahamu tu, na isitoshe huyo mtu mwenyewe na mkuu mwenyewe anamfahamu, na mkuu ndio sababu kubwa mpaka sasa hivi tumekutana hapa. Washirika wenzangu, sipendi katika washirika wangu, sawa, sipendi hata mtu mmoja awe anafanya nini, anachezewa chezewa.
Sawa sawa, hatutaki upumbavu kabisa.
Sipendi ama hatupendi iko kitu. Sasa basi, mkuu wetu kuna mtu mmoja mpumbavu kamfanya kitu ambacho akistahili kabisa.
Hakistahili.
Na kwa kuwa mkuu mwenyewe hapa yupo, sawa, ataeleza. Ila mimi ningependa huyu mtu kwa upumbavu wake ambaye alomfanyia mkuu wetu, mimi naomba huyu mtu afanyiwe tukio ambalo familia yake itakuja kulaumu.
Sawa sawa kabisa, hatutaki upumbavu.
Na nisingependa endelee kabisa kubaki hapa duniani.
Mkuu.
Sipendi pia nikishuhudia akikanyaga ardhi ya kijiji chetu hapa. Sasa kwa kuwa mkuu mwenyewe yupo, acha tumsikilize.
Anasema mshirika mwenzenu ni ya kweli kabisa. Kuna mtu ananisumbua tena ananisumbua kweli kweli. Lakini hii kazi safari nataka mniachie mimi mwenyewe.
Hapana mkuu, tutakusaidia. Hapana mkuu, inabidi tukusaidie.
Hapana, kwa sababu hii kazi iko ndani ya himaya yangu na huyo mtu alionitendea ubaya yuko ndani ya himaya yangu. Hivyo hiyo kazi nitaifanya mimi mwenyewe. Nadhani mnakuwa mnanielewa.
Sawa mkuu, ila utapokwama utahitaji msaada wetu, tunaweza tukakusaidia mkuu.
Nipeni siku hizi.
Mbili mkuu.
Huyo mtu nitakuwa nimemwasilisha katika kilingi chetu hapa hapa. Siku ngapi?
Mbili mkuu.
Nitakuwa nimeshamwasilisha hapa na tutamchinjilia mbali.
Nadhani tumemsikia mkuu wetu kile ambacho alichokisema. Hii ni miti ya kula nyama. Sawa sawa.
Mimi nilikwambia mwanangu, yule mtoto kwangu haruki. Mzigo umekaa sawa.
Yaani kama kawaida yako.
Tulikuwa mtu bee tu. Mzigo wake mwenyewe siku ya kuwepo mwanangu.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sikia njoo. Nikamvuta.
Yaani kama kawaida yako katupa katupa kule.
Acha sumu.
Au sio?
Maneno lete maumo.
Hujazingua?
Sharikani mwenyewe aingii. Yaani vitu nilivyofanya humo noma.
Ah, yaani hapo.
Kama unavyo kamkubwa nisikilize mimi.
Unakusikiliza wangu sababu nakukubali, sawa?
Nikamvuta kwanza. Pa, kumvuta nikamtuliza hapo. Tuliza nikambetua hivi. Kumbetua nayo kama kifuani. Mzigo wake.
Ah, yaani katulia kaja ofisini vile.
Mambo mwake haya.
Kwa hiyo harakati zikaendelea fresh.
Mtoto kakaa sawa.
Ah, yaani hapo ndo nakukubali. Mbona kitu chako unazingua kila siku unabadilisha yako unashusha mwili wangu juu.
Kawaida mwanangu, unajua kawaida.
Au sio? Ila
Nini?
swala kawaida tu au utakuwa
Zuberi! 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 Zuberi mwanangu, kimekupata nini? Zuberi mwanangu, kimekupata nini Zuberi? Zuberi! Zuberi! Zuberi mwanangu, Zuberi! Ah, Zuberi! Mama! Zuberi! Zuberi mwanangu, Zuberi! Zuberi! Zuberi mwanangu! Zuberi mwanangu, Zuberi, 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 Zuberi. Kimekupata nini Zuberi? Zuberi, jamani Zuberi. Zuberi, Zuberi mwanangu, kimekupata nini? Zuberi, Zuberi mwanangu, Zuberi kimekupata nini? Zuberi mwanangu, kimekupata nini? Zuberi, Zuberi mwanangu, Zuberi.